Baraka zako zimefungiwa mahali tu na Mungu kwa sababu umekataa kutubu. Anasema ukinirudia nitafungua malango, utaona vitu hujawahi ona. Nitakupa vitu ambavyo nilikuahidi. Hakuna mtu anajua nilikuahidi nini. Sijapeana kwa mtu yeyote. Ninasubiri siku ile utageuka na unirudie. Kama mwana mpotevu alifikiria babake aligawa mali akawa maskini, lakini aliporudi mwana kondoo mzuri ndiye aliyechinjwa. Alivalishwa dhahabu, alivalishwa mavazi ya heshima, yale matambara matambara yalitolewa kwake. Baba bado anasubiri tu. Kama unaweza geuka ukasema, Bwana, against you that I sinned and here I am, I repent today. Nilikuja kwako uchi, ulinivalisha heshima. Kuna kipindi ningeomba lakini ningeona kila kitu. Kuna kipindi ningesema in the name of Jesus na mbingu ingefunguka tu. Hadi nilipodanganywa na mtu nikakosea. Macho yangu hayaoni, masikio hayasikii. Niko sawa na wale walionidanganya, lakini walionidanganya siwaoni. Kumbe walitumwa na roho kunidanganya. Walipovaa nilifikiria wako bora kuniliko. Walipozungumza nilifikiria wako na hekima kuniliko. Nimegundua mimi ndio nimebaki uchi. Nikijiangalia nahisi sina mavazi, lakini watu wanafikiria niko na mavazi. Nimekuja mbele zako wewe uliyenivalisha na kuomba unisamehe na univalishe tena. Sitamani kuishi huku nje kama wengine, natamani niishi ndani, mwili wangu ifanyike hekalu ya Roho Mtakatifu. Natamani mbingu ifunguke ninapoomba. Natamani nisikie sauti yako masaa ya usiku. Natamani unijibu juu ya familia yangu jinsi ulivyokuwa unanijibu. Najua mahali nimekosea, nisamehe dhambi zangu. Nilibeba familia yangu peke yangu, leo nimeshindwa hata kujibeba mimi mwenyewe. Ninatubu makosa yangu. Baba anasubiri tu hiyo. Baba anasubiri tu hiyo. Baba anasubiri.